Mpaka katikati kama palipoa kidogo. Kama palipoa kidogo, nilikuwa niko busy kidogo na shughuli za ndoa, na nilikuwa nashauriwa sana watu wengi kwamba bwana, inabidi usubiri saba ziishe, alafu ndo urudi kwenye cheo chako uendeleze kupeleka moto kwa watu. Niwaambie tu mashabiki na wanachama wa Yanga, hapa mnavyoniona kazi inaanza usiku huu wa leo.
Eh?
Usiku wa leo huu huu. Sina 7, sina 10, sina 20. Moto unaanza leo leo. Kama palipoa kidogo hapa watu wakatambatamba, wajue mwenyekiti wa Masimango nimerudi kwenye kiti changu na moto unaanza.
Mnyama umechana picha bwana. Kuna picha imechanwa pale.
Sijaona hilo tukio, nimeona taarifa wakinipa wenzangu kwamba kuna picha wameichana, na nikatoa maagizo kwa kina Priva, kina Amani, kina TJ wasimamishe kwanza shughuli ya usajili, tufuatilie hilo tukio, alafu tupime kama ni tukio ambalo linatufaa tuwaingie maungoni, basi tuwaambie sasa tutakuja mazima. Kwa sababu kama kuna watu ni mamasta kwenye shughuli hizo, sisi ndo mamasta zaidi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kazi inaanza usiku huu. Yaani nikifika tu chumbani hapa naanza kazi ya kupeleka moto, niangalie niliachia wapi na chukulia wapi kuendelea mbele. Hakuna kupoa hapa. Sana sana hii ndoa imeniongezea tu kujiamini, kwa sababu tayari nina mke atakuwa ananiombea.
Na nini
Zamani nilikuwa tuna mama na ndugu, sasa hivi nishapata na mke, na dua ya mke naye inaenda. Kwa hiyo sasa hivi nimeongeza kujiamini, kama ni moto upeleka moto ipasavyo.
Na nini mamasta wa Masimango, kwa sababu wamesema harusi yenu bwana wamesimangwa sana ma ex.
Sisi huyu kijana Alwatan sio ana shida gani wallahi. Huyu kijana Abdulaziz Alwatan Kipanduka sijui alikuwa na shida gani, na itabidi nifanye naye kikao nimuulize, maana sisi ni binadamu, nimuulize katika pita pita zetu wapi alikwazika. Maana mimi nimeshindwa kumcontrol, kila nikimwambia bwana tulia, ananiambia wewe focus na mambo yako ya ndoa, mengine niachie. Kwa hiyo nafikiri baada ya hili jambo likipita tutapata muda wa kuzungumza naye. Shida ilikuwa nini?